Jioni leo nataka nikuseme na wewe kwa kifupi sana, then tutakwenda, we are going to venture into serious prayer hapa. Leo nimekueleza, nimekupa title ya ujumbe wangu siku ya leo kwamba ni Rebeka Kisimani. Mtu mmoja aseme Rebeka Kisimani. Naomba tuwekee kitabu cha Mwanzo sura ya 24 ile. Basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Ibrahim akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao wanakaa kati yao. Basi enenda katika nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahim akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atakayempeleka malaika wake mbele yako, naye utamtwalia mwanangu mke kutoka huko. Now tunaanza safari hii jioni ya leo. Kabla tujaenda kwenye eneo la Rebeka kule, maandiko yanasema kulikuwa kuna mazungumzo ya watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa ni boss ambaye ni Ibrahim, halafu alikuwa na kijakazi wake. Akampa jukumu, akamwambia, mtoto wangu Isaka amefika umri wa kuoa, nao ni wakati wake wa kuoa. Hii naomba kwanza nikufundishe kitu kimoja hapa. Ikifika stage baba yako mzazi au mama yako mzazi anakuamini katika level kwamba anajua kabisa kwa jinsi ambavyo nimemlea mtoto wangu, kwa jinsi ambavyo nimemtunza mtoto wangu, hahitaji kuingia kwenye ndoa ambayo itakuja kumletea mgogoro. Hahitaji kuingia kwenye ndoa ambayo itakuja kumletea nini? Mgogoro. Kwa maandiko yanasema Ibrahim akampa jukumu kijakazi wake. Biblia ya Kiswahili haijamueleza huyo kijakazi, lakini huyo kijakazi anaitwa Elieza. Are we together, church? Are we together? Kwenye Biblia ya Kiswahili haijamtaja hapa, lakini ukisoma kwenye version ambazo mimi na version zangu hapa, yule kijakazi anaitwa Elieza. Are we together? Now wakakubaliana. Kumbuka wakati huu Mungu, Ibrahim alishaingia agano na Mungu. Kwa hiyo akamwambia, sitaki mtoto wangu Isaka aoe kwa hao mabinti wa hapa wa Kanaani. Nataka aende akaoe binti kule nilikotoka. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alisha notice tabia za mabinti wa pale. Listen to me, vijana ambao mko hapa jioni ya leo, ECG Dar es Salaam. Issue ambayo destiny za vijana wengi zimekufa. Destiny za vijana wengi zimefungwa. Vijana wengi destiny zetu zimekufa kwenye mahusiano. Hatima za vijana wengi leo hii, sio wote hapa, lakini nasema wengi. Na wengine mnanisikia sauti yangu hapa. Wengi wenu hapa hatima zenu za mahusiano, hatima zenu zimekufa kwa sababu kuna mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano ambaye this person was a wrong person. Either alikuja kwa wakati usio sahihi na ukamwacha kwa wakati ambao ni sahihi. Yaani imekuwa kama ni vice versa. Kwa maandiko yanasema Ibrahim akamkanya, akamwambia, kwa tabia za mabinti hapa na wajua, sitaki mtoto wangu aoe hapa. Sitaki aoe hapa. Kwa akamwambia, nakuagiza, go there. Kule nilikotoka kamchukue mwanamke kule. Najua tabia zao, najua mwenendo wao, najua jinsi wanavyobehave, najua jinsi tabia zao zilivyo. Kwa hiyo inawezekana amekaa na hao mabinti wa Kanaani hawajui kupika. Amekaa na hao mabinti wa Kanaani hawajui kufua. Amekaa na hao mabinti hawajui kuoga. Akasema sitaki mtoto wangu aoe hapa. Go back there. Hello? Hello church. Kuna mtu namjenga hapa. Kuna sehemu nataka nikupeleke nzuri hapa. Tutaomba. Tutaomba. Leo tutaomba maombi ya kukutana na Elieza. Nitakutafsiria nini maana ya Elieza. Tutaomba maombi ya kukutana na Elieza. Are we together? Sasa mtoto akiwa anajiuliza mimi nitakutana na Elieza. Inawezekana umeoa tayari, lakini Elieza nakwambia maana yake ni nini? Utakutana naye wapi? Sio kesho, ni leo.
Hayo makofi yako yanaonekana anaona aibu. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Anajua tabia za wale mabinti. Anajua tabia za wale mabinti. Alafu hii kitu nataka niwafundishe vijana leo. Kuna wazazi wetu, inawezekana wewe umesoma kuliko mama yako baba yako. Inawezekana wewe ni handsome kuliko mama yako baba yako. Inawezekana wewe ni beautiful kuliko mama yako baba yako. Lakini kuna kitu ambacho mzazi wako anakijua ambacho wewe ukijui. Are we together? Hamjawahi kunotice unaweza kuwa kwenye mahusiano ukamtambulisha mama yako kwamba huyu ni girlfriend wangu au boyfriend wangu. Kitendo cha mama yako kumuona huyo boyfriend wako au girlfriend wako, atamsikiliza, ubarikiwe sana mwanangu, haya basi uende salama, haya haya, kwa heri, haya haya haya. Ukirudi mama anakuambia mwanangu, mwanangu. Mzazi akakwambia mwanangu, kwa heshima zote nazokupenda, huyu dada sio, huyu dada sio. With wale wazazi, nisikilize vijana ambao mko hapa, wale wazazi wana kitu exceptional ambacho Mungu amewapa. Inawezekana mama yako amekukuza, wazazi wako wamekukuza, wanauza mboga majani. Leo hii una nafasi kubwa, usiwadharau. They have got something ambayo Mungu amewapa ya kwao ambayo wewe hauna. Wasikilize. Are we together church? Unakuta mzazi anakuambia mwanangu, huyu kijana kiukweli hapa. Na most especially wanakuwa kina mama huwa wana sense hatari kwamba huyu kijana huyu, mimi nakushauri mwanangu, sio huyu dada uliyekuja naye, huyu atakusumbua, atakusumbua, achana naye. Huyu kaka uliye naye, jinsi nilivyoongea naye kwa hizi dakika chache, hamna kitu. Hasa mbaya zaidi unakuta sisi vijana tayari ndo moyo wetu umeshafika, umeshadondoka, umeshamwagika. Leo hapa, ngoja leo tutaomba. Leo tutaomba. Unakuta hapa binti fulani ameshampenda dada fulani, haelewi. Anakaa na amerudi mpaka chumbani anawaza, ya hivi mama yuko serious kweli? Nimwache fulani? Na ukiwaza jinsi alivyo mzuri, mweupe, nywele iko hivi, akitembea unapiga mahesabu sema Jesus, mama ndio anasema ni huyu. The way unavyoongea, yale unayoyaongea, the way you speak, mzazi anapick kitu kwamba hii ni sahihi ama sio sahihi. Kwa wengine wazazi wamekuonya, don't do this, usifanye hiki, usiwe na huyu, usiwe na huyu mtu, ukusikia. You still went ahead, ukaendelea kuwa kwenye mahusiano na huyo kaka, ukaendelea kuwa kwenye mahusiano na huyo dada. At the end of the day, huyu dada, huyu kaka amekutenda mambo ambayo hayaelezeki hapa. Hayaelezeki hapa. Kiasi kwamba mpaka imefika stage sasa hata wanaume wengine wakija kwako unamfananisha huyu mwanaume sawa na yule mwingine, which is wrong. Usichukue matofali ya nyumba zamani ukapeleka kwenye nyumba mpya. Mimi sio yule aliyekuacha. Mimi sio Johnny. Mimi ni Boneka. Mimi sio Neema. Mimi ni Sara. Am I talking to somebody here? Vijana wengi kwa wengine mmeathirika kwenye hilo eneo mpaka leo. You don't trust any man, you don't trust any woman, kwa sababu kuna mtu alikutenda. Kwa hiyo unafikiri kila anayekuja kwako ni sawa na Johnny. Haitwi John, anaitwa Albert. Are we together church? Most destinies zimefia hapo. Hatima za vijana wengi zimefungwa hapo. Na wengine vijana mpaka mmefikia stage mmecompromise, mmekuwa na vijana ambao ndani yako you don't feel anything, lakini kwa sababu ya situation fulani imekupelekea umekuwa na huyu mtu. Kisa huyu kaka ulizaa naye. Kuzaa na mtu sio kigezo cha kuwa mume wako. Kuzaa na mtu sio kigezo cha kuwa mke wako. Using'ang'ane. Oh, mimi sitaki kuwa na mtu mwingine, sitaki kuzaa huku na huku. Ndugu yangu, kama haviwezekani, pita huku.
Nipite huku. Paratia katayada. Jesus. Wengi mmefungwa hapo kisa unamng'ang'ania huyo dada uliyeza naye, unamng'ang'ania huyo kaka uliyeza naye. Ni mapenzi ya Mungu. Umeng'ang'ana hapo kama ruba, unasimamia. Kila siku ameendelea kukutenda. Amekuweka hapo. Mnatatua migogoro, migogoro isiyoisha. Migogoro, migogoro isiyoisha. Migogoro maana yake nini? Kuna kitu Mungu anaongea nawe, move on. Move on. Ibrahim hapa anamwambia yule kijakazi, anamwambia usichukue binti hapa. Tabia za hapa nazijua. Labda mabinti wa hapa wana tabia za kutembea na waume za watu. Akasema hapana, achana naye hapa. Sitaki kwenda mbele sana zaidi ya hapo. Akamuonya usichukue mabinti wa Lift up your hands and shout hallelujah. Anasema Pastor Boneka unaongea na mimi jioni ya leo. Leo uniangalie kwa sura unayotaka kuniangalia. Lazima nikuchome sindano. Na nitahakikisha hiyo sindano na kuchoma dawa imeisha. Are we together? Maana kuna mwingine with the way she is looking at me like, is he serious? Yaani nimwache Jose. Anajua nilikotoka na Jose. Huyu pastor anacheza sana mke wake. Haniachi, nipambane na Jose wangu mpaka mwisho. Maandiko yanasema yule atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakaye okoka. Tutaokoka na Jose, haina shida. Mtu mmoja aseme haleluya. Hii sijui Dar es Salaam niliwamisi sana, hata tufurahie leo. Jesus. Kwa hiyo mzee akamwambia no. Kabla sijaenda kwenye story ya Rebeka, nisikilize vizuri. Kuna aina ya watu ambao the nature ya mahali wanakotoka kwao au wao wenyewe, karakta zao, familia yao, familia zao haziruhusu watu kuoa na kuolewa. Kuna familia, kuna ukoo, kuna maeneo ambayo kwao watu hawaruhusu watu kuoa na kuolewa. Be very careful. Kijana ambaye uko hapa, be very careful uko kwenye mahusiano na nani? Kuna mtu ambaye ukiingia naye kwenye mahusiano, tayari yule mtu kwa bahati mbaya sana, na leo tutaomba. Kwa bahati mbaya sana kuna vijana ambao mnakutana na mabinti kabla ya wakati, kabla ya ndoa. Mnakutana nao kabla. Kitendo cha kukutana naye kimwili hivi, umeshakuwa naye mwili mmoja, tayari amekuunganisha na madhabahu za kwao. Usiname niangalie. Huu sio muda wa kuinama. Ninavyoongea hapa, hapa hamna habari kwamba mtandao umekata network, network inasoma. Jesus. Kuna watu ambao toka ulivyokutana naye kwenye mahusiano ukaungana naye, tayari kwao kuna roho ya watu kuto kuolewa. Kuna roho ya watu kuto kuoa. Kuna binti ulikuwa naye kwenye mahusiano, huyu binti kwao hawaolewi. So the moment umekuwa naye amekuconnect na kwao mpaka leo. Mpaka kila unayempata unajiachia, unaonyesha upendo, unamjali. Wengine mpaka mnatumia mali zenu. At the end of the day that man anakuacha. At the end of the day that woman anakuacha. Why? Kwa sababu hukuelewa ule mtu uliyeingia umetokana naye wapi. Yule mtu uliyeingia kwa naye kwenye mahusiano anatoka wapi? You can't understand that. Check your huyo mtu ambaye sasa hivi wewe dada, wewe kaka, huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi, mpime kwao wangapi wameolewa, wangapi wameoa. Muulize kwa hekima. Muulize, baby, hivi mko wangapi? Hatuko sita. Wewe wangapi? Mimi watano. Na kwanza dada, wa pili kaka, wa tatu dada. Wamefunga ndoa wanaishi wapi? Unaongea naye kwa upendo, akamwambia wa kwanza kaka alioa akaachana.
Wa pili dada mume wake amecheka sasa hivi, na huyu wa mwisho sasa hivi kesi iko mahakamani anataka kuacha. Halafu wewe ndio unataka kwenda hapo. Kwamba wewe ndio unaenda hapo, kwamba utafanyaje? Utabadilisha mbingu, utazigeuza wewe. I'm going to use the anointing oil of my father, embargo. I'm going to put a full stop. Ndio unajidanganya. Baba ametoa yale mafuta, yanaweka full stop kweli. Are we together? Yanaweka full stop? Na huyu anatembea nayo kabisa. Anasema pastor, kuna mtu anataka nikamwekee embargo. Jesus. Now, don't you misuse the anointing of our father kwenye mambo ambayo hayana msingi. That's the una misuse. So Ibrahim akamwambia, unafurahia ibada? Wangapi wanafurahia ibada? So Ibrahim akamwambia, hawa mabinti wa hapa usifanyeje? Usioe. Sitaki aguse hapa. Anajua tabia zao. Na ndio maana just to connect hapa, ukienda kwenye kitabu cha Mwamuzi sura ya 16, I think kuanzia mstari wa 19 na kuendelea, wale wa Filisti baada ya kumkamata Samsoni wakasherehekea, wakasema Dagoni Mungu wetu amemleta Samsoni kwenye mikono yetu. Walimpataje Samsoni? Walimpata Samsoni kupitia mikono ya nani? Kwa kuna watu wengine hatima zenu zimefungwa, zimekuwa connected na miungu ya familia fulani, zimekuwa connected na miungu ya ukoo fulani, kwa sababu ya mwanaume fulani, kwa sababu ya mwanamke fulani. I decree and declare.
Oh yes.
Ikova kita. I decree and declare under the grace of our Father Major One, yeyote aliyekuunganisha kama kijana kwenye madhabahu za kutokuoa, za kutokuolewa, mtu mmoja aseme bomoka.
Oh yes. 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 Bomoka.
Mtu mmoja aseme bomoka.
Bomoka.
Mtu mmoja aseme bomoka.
Bomoka.
Mtu mmoja aseme bomoka.
Bomoka. Power, power, power.
Cut. Kuna mtu mwingine hapa anashangaa. Madhabahu yake anafikiri haijabomoka. Ya, mimi ya kwangu iko vizuri, haihitaji kubomoka. Church, are we together here? So kuna watu ambao ndio maana Ibrahim akamwambia don't. Tabia za hapa najua wanapenda hela. Najua wanapenda nini? Wanapenda. Kaambia achana nao. Kuna mtu toka, na unajua shetani alivyo. Kuna mtu anakuunganisha, anajua kabisa kipindi hichi unakaribia kupata dili fulani ya hela, kazi fulani. Kwa kwenye yale mazingira anakutayarisha, shetani anakutayarisha kabisa mtu. Ukiwa kwenye ile process, inawezekana ni dada ndo ana process mkopo wako, ana process hiyo dili. On the process mle mle, dada anajua sasa kuna milioni 50 zinaingia, milioni 100 zinaingia. Unashangaa suddenly limeanza mahusiano ya kawaida, mnawasiliana. Anaanza kukueleza yale ambayo unamwambia ulioyapitia, naye anakuambia na mimi nimepitia hayo hayo. Kwa hiyo mimi na wewe tuungane, tupozane uchungu. Kumbe sio maandalizi haya, ni shetani anayandaa. Anajua huyu dada akija kwako, hii hela hautaenda kuifanyia kile kitu, hii hela yote itaishia wapi? Hapa. Leo kuna vijana hapa mko, fedha zenu zote zimeishia kwenye mambo ya mahusiano. Mbaya zaidi, kuna vijana wengine jinsia mpaka ya kike, mmehonga vijana wa kiume. Hela umempa, amekutumia, na mwisho amekuacha. Sasa hizi umebaki unaning'inia, mbinguni haupo, duniani haupo, uko hapa. Umebaki unafanyaje? Kwa kinachokuumiza sasa hivi hapa, yani kinakuumiza hela. Ukikumbuka hela ulivyokuwa unaenda kusafisha nyumbani, umepiga deki, umefua mashuka, umepika chakula na bado umeachwa. Kwa hiyo ukimwangalia moyo umejaa nini? Uchungu. Uchungu. Ndio maana wengine mpaka leo hii ibada ni ibada tofauti. Ni ibada yangu ya kwanza vijana hapa ECG Dar es Salaam safari hii. Kwenye mwezi wa taifa la Yesu. Na unajua taifa la Yesu ni watu fulani wanataka kuingia sehemu fulani. Leo kuna vijana nataka niwachukue tuingize kwenye taifa la Yesu hapa. Tuwatoe kwenye mikono ya Dagoni. Tuwatoe kwenye mikono ya Delila.
Oh yes.
Tuwatoe kwenye mikono ya Wakanani.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme I receive.
I receive.
Mtu mmoja aseme I receive it.
I receive it.
Am I talking to somebody here? Vyote umepeleka hela, nini, mwili wako na matumizi, bado amekudampu. Mpaka leo you are in church, umeokoka, lakini kila ukimwaza mtu fulani roho ina chungu. Una uchungu. Kwa kiasi kwamba imetokea mpaka leo kuna kijana yuko kanisani hapa, kijana amejiokokea zake, hana mapepo wala hataki nini, moyo wake umekudondokea. Ila the way unavyomwangalia unampa promise, we will talk, we will talk, we will talk. Unampandisha, unamshusha, we will talk, we will talk, we will talk. Ukimalizana naye hapo, ukishaongea naye unachukua kikundi chako cha watu fulani hapa, fulani njoo, eti fulani ananitaka kweli, anafaa kwa kwangu yule, alivyo mwembamba yule. Haka. Uende kwenye bodi kwanza ya wadhamini wa kudiscuss. Nani amekuweka hapo kwa bodi ya mkurugenzi wa bodi ya wadhamini hapa ECG nani? Are we together, church? Listen to me. Vijana, I just don't want you to be excited. Najaribu kukufundisha katika namna mifano pia uelewe, alafu wewe mwenyewe pia ujipime uko wapi. Leo tuna vijana mko hapa kanisani, wengine wengi mna uchungu. Uchungu. Uchungu umekushika hapa. Hautaki kukuachia. Na shida adui amekufunga, hutaki kuamini kwamba huyu dada ni tofauti na yule dada. Hutaki kuamini huyu kaka ni tofauti na huyu kaka. It's different. Kwa hiyo akamwambia usichukue binti hapa, nenda kule nilikotoka. Mimi najua tabia zao. Kuna mikoa ambayo ndugu yangu usikurupuke kwenda kuoa. Sitaki kuitaja hiyo mikoa. Yaani unajua kabisa ukioa dada wa mkoa fulani, jua kabisa uko wewe na wenzio. Uko wewe na we? Yaani wao kukaa na mume mmoja kwamba baby I love you asubuhi, mchana, jioni, baby I love you, hawezi. Yaani wewe ukimpa mgongo tu kidogo kageuka huku, baby I love you. Ukimpa kigogo tu, baby I love you. Ukimpa kigogo tu, baby. Na they are very good in that. Wanajua kubalance diet. Hao. Na huwezi, nakwambia hata huwezi kumkamata. Huwezi. Hata mkikutana hivi jinsi anavyokutambulisha, atakwambia hello love, meet my boyfriend. Umesikia introduction hiyo? Hello my love, meet my boyfriend. Tuendelee au tuache? Nimetaja mkoa? Nimetaja mtu? Hallelujah. So kama vijana, be very careful uko na nani, unataka kwenda wapi? Na ndio maana kushauri, sikiliza wazazi wako wanasema nini. Kama wazazi wako hawana amani na hicho kitu, hakiki mnasikiliza hata apostle anatufundisha hapa. Leo kuna watu wengine mmeingia kwenye mahusiano kwa sababu tu umeamua mwenyewe, baba yako alikushauri, mama yako alikushauri, ukawapuza. Leo unarudi kwa wazazi wale unateseka. Make sure hata kama wazazi hawataki, basi hakikisha wanakuwa na amani. Tengeneza mazingira wewe na nini? Na amani. Halafu the rest Mungu atafanya. Kwa Ibrahim akamwambia no, I don't want. Twende mstari wa 13. Hii ni story sasa, tayari huyu kijakazi ameshafika hapa. Ameshafika hapa. Now anasema tazama nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Listen to me. Ndoa yoyote iliyo bora, mahusiano yoyote yaliyo bora ni mahusiano ambayo umemuinvolve Mungu kwanza. Mahusiano yoyote bora, wewe kama kijana, uhusiano wowote unataka kujiinvolve nao, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, make sure hayo mahusiano mmemuinvolve kwanza Mungu. Tunaona hata makofi ni mawili, hawataki.
Maana hapa mmoja tayari ameshajibebea lilevi lake limoja hapa, libaba lilevi limoja hivi. Anasema haka mwenzangu. Kwa umeweza kuona huyu ameongea na Ibrahim na wamekeana mpaka agano, akamwelekeza mpaka kwenye nchi anakotoka, akamwambia nenda huko kaniletee mkamwana huko. Maandiko yanasema kabla hajakutana na huyo mtu, kwanza alikuwa na time ya kuomba. Alikuwa na muda wa kufanyaje? Wa kuomba. Na akamwambia baba, naomba unipe ishara. Na akawa specific akasema yule atakayetua mtungi na kuninywesha mimi maji na kuwanywesha mifugo nilionao maji, huyo ndio awe nani? Mke wa nani? Now, sema ehe. Ameenda mpaka sehemu ambako kuna kisima. Kisima kinawakilisha nini kiroho? Kisima kina maana ya chanzo. Spiritual, kisima kina maana ya chanzo. Mtu mmoja aseme chanzo. Usisikie sauti yako, sema chanzo. Kisima kina maana ya nini? Chanzo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ametumwa na Ibrahim ametoka alikotoka, hakuingia mjini, maya kata, hakuingia sehemu za baa, hakuingia sehemu zozote, alienda kwenye kisima. Kwa sababu spiritual, kisima kinawakilisha chanzo. Kwa akajua ili nimpate aliye sahihi, ili nimpate yule ambaye bwanangu anamhitaji, lazima niende kwenye kisima, kwa sababu kisima kinawakilisha chanzo. Akasema hapa kwenye chanzo ndio kwa kuna chanzo cha mke wa Isaka. Now my question is this. Jioni leo dada yangu ambaye uko hapa, mtu ambaye umekutana naye, umekutana, chanzo cha wewe kukutana na huyo mtu kiko wapi? Kwa sababu mtu ambaye sehemu mlikokutana ndiko kunako determine mnakoenda. Kwa huyu mtu amekutana naye kwenye chanzo, kwenye maombi. Maombi yake kwanza kwenye kisima. Ndio pale amemwomba Mungu amjibu akiwa pale. My question is, huyo uliye naye umekutana naye wapi? Huyo uliye naye umekutana naye wapi? Kila mtu ajijibu kimoyomoyo. Nisije nikakukwaza hapa ukaninunia. Haka mwenzangu. Mimi ndugu yangu nina mke. Nina mke na watoto. Are we together church? To discuss mimi na wewe hapa kabla tujatoka hapa kipengele. Wewe kama huyu kijakazi alienda kwenye chanzo kutafuta mke, wewe chanzo cha huyo mtu uliye naye umemtoa wapi? Wengine mmewatoa watu baa, umekutana naye baa. Kwa hiyo chanzo cha wewe kukutana na huyu mwanaume umekutana wapi? Baa. Kwenye pombe, amelewa na wewe umelewa. Analembua na wewe unafanyaje? Mkaunga tena. Na mbaya zaidi, ngoja nisikilizeni hapa. Vijana wengine mmekuwa mna compromise, mnataka kufanya kitu kimoja. Mnataka yale mawazo yenu nyinyi, zile fikra zenu nyinyi, kwa mtazamo wenu nyinyi kibinadamu, mnataka pia ndio yawe mawazo ya Mungu. Hii sentence sijui kama nimeeleweka. Yaani wewe umeshapata mtu huko mtoa huko ulikomtoa, unahangaika naye, unataka ukija hapa kanisani Pastor Eliza sasa ndo aombe huyu mwanaume ndio awe pastor, pastor, niambie, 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 niambie Pastor Eliza, niambie Pastor Eliza, niambie. Huyu sio wa Bwana kweli? Na nimemuota usiku. Unamsumbua Pastor Boneka. Pastor, sema nami. Pastor, Bwana aseme nawe jamani. Hey, jamani huyu dada, sema na pastor sema. Na usiku je nimemuota. Pastor nimemuota kabisa ananiwekea mwamvuli. Huyu ni wa Bwana pastor. So hii inaonyesha kabisa kwamba unataka mawazo yako yawe mawazo ya nani? That is wrong. That is wrong. Na hapa napozungumza, don't only go kwenye masuala ya mahusiano. Nenda hata kwenye level ya kazi, biashara. Chanzo cha hiyo biashara uliyoanzisha, ulianza na Mungu. Did you ask God? Au baada ya kupewa tu ile fedha ya mtaji na baba yako na mama yako na ndugu yako, au in any way ambayo ulikuwa umepata mtaji, ulimshirikisha nani kwanza? Ulimuinvolve Mungu kabla hiyo kitu? Kwa sababu wengine along the way, baada ya ile biashara kuingia kwenye matatizo na ameokoka, nasema Mungu, mbona ninasali, natoa fungu la 10, mbona biashara yangu imekufa, mbona biashara yangu haisongi mbele, what is happening? Ulivyoipata ile hela, did you ask God? Did you ask God first? You didn't. Kwa hiyo wewe mtu umetoka naye huko ulikokutana naye, unataka kulazimisha wachungaji wathibitishe kitu ambacho ni cha kwako kwa lazima. Alafu kuwa makini sana vijana, kuwa makini sana, kwa sababu kwa nature ya Biblia, kwa nature ya mwanaume alivyoumbwa, Na mtoto wa kike jinsi alivyoumbwa, ni mtoto wa kiume ndio anapaswa kuja kumwambia mwanamke I love you. Initiator ni mwanaume, sio mwanamke. Be very careful. Dada anakuja kukwambia, tumeomba jana. I don't know. Steve, I don't know. Sitaki kusema sana. Unakuta mwanamke anakutengenezea hayo mazingira. Ngoja hapa nitawaambia leo, na usitoke mtu, funga vioo hivyo. Usije katoka kwenye kioo hapo karuka hapo, hatutaki. I don't know, wewe ndio unatengeneza hayo mazingira. Mazingi? Yaani mtoto wa kike ndio una initiate hicho kitu. Kila wakati, unampigia, umekula, inakuwaje? Helelelele, helelele, tukutane Mlimani City, helelelele, huku, twende tukaogelee, hivyo, jioni tukale wawili. Na anayekutafuta zaidi ni mwanamke, sio mwanaume. Then no, yani wewe mtoto wa kiume ukiingia kwenye haya mahusiano imekula, kwa sababu kesho akimuona wa sampuli yako tena ata initiate. Maana yake huyo wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Alisha initiate kwanza huko vikabuma, sasa anakuja kwako. Kwa huyu mtu maana yake ni biashara as usual. Vijana ambao mnanisikiza hapa, acha kuniambia ai dada fulani ananipenda, ananiletea zawadi. Ni ndugu yangu, hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko? Yaani kama uko Makongo hapa, kuna mwingine wa Mlimani City na saizi ana mpya wa Mbagala. Am I teaching someone here? Am I teaching somebody here? So alivyofika pale kisimani, nimekwambia kisima kinawakilisha nini? Kisima kinawakilisha chanzo. Kwa kuna watu ambao vyanzo vyao vimewaletea furaha, na kuna watu ambao vyanzo vyao vimewaletea huzuni. Kuna watu ambao vyanzo vyao vimewasababishia mauti. Leo ikiwa ni ibada ya kwanza ya vijana kwenye mwezi wa taifa la Yesu, Roho Mtakatifu akaniongoza akaniambia wapeleke watoto wa Prophet Bushiri wa vijana, wapeleke kwenye chanzo chao. Ikiwa kuna kijana yoyote alianzisha biashara, alianzisha mahusiano, halafu chanzo chake kilikuwa ni kibovu. Chanzo chake kilikuwa ni kibovu.
Oh yes.
Hicho chanzo leo.
Oh yes.
Hicho chanzo leo.
Oh yes.
Pesa. Hicho chanzo leo.
Oh yes.
Tunakwenda kukifunga kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme fire.
Fire.
Cut. Kuna watu ambao vyanzo vyenu mpaka leo vimewaletea nini? Shida. Kuna mtu chanzo chako, kuna mtu ulienda kumkopa hela. Ulimkopa hela, akakupa shilingi ngapi? 500,000 za kufanya nini? Biashara. Toka alivyo kile chanzo cha ile hela ilikuwa ni chanzo, umepata nini? Hela. Chanzo cha biashara yako ilitokana na nini? Hela. Ile hela ulivyoichukua ile ukaingiza kwenye biashara, baadaye ya kukuletea faida imekuletea hasara. Ukaenda tena kukopa kwingine kwa ajili ya kufidia hapa, ukajikuta tena imekufa. Umeenda kukopa tena sehemu nyingine kwa ajili ya kufikia hapa. Ndio maana unakuta kuna mtu mmoja hapa tulipo tunaongea anadaiwa na zaidi ya watu 4, anadaiwa na zaidi ya watu 5. Kwa nini? Chanzo cha pesa alichokipata ni pesa ya mkopo. Ile pesa mtu aliyemkopesha ameitoa wapi? Wengine ametoa zile fedha kwenye maagano, wengine ametoa zile fedha kwenye matambiko, wengine ametoa zile fedha kwenye chuma ulete. Kwa kile unachofanya kinarudi kule. Usikae tu kwenye mambo ya mahusiano. Hapa kwenye chanzo nataka tudili mambo mengi. Nataka tukadili leo jioni leo kama vijana. Leo naongea na nyinyi kama vijana hapa wa kanisa la ECG Dar es Salaam. Nataka tukadili na vyanzo. Kwa sababu kuna wengine vijana wenzangu hapa mko hapa, kuna vyanzo ambavyo mmejiingiza mpaka leo umeshindwa kutoka. Umekuwa ni mtumwa mpaka leo. Mwingine yuko hapa lakini simu yake amezima, madeni. Wengine mpaka wamehama mitaa. Yuko hapa kijana. Inawezekana sio wewe, lakini kuna kijana napoongea hapa kuna mtu namgusa hapa. Mpaka amehama, wengine mpaka wamebadilisha namba za simu. Wengine bibi zao walishakufa bado anaendelea tena kuua. Halo, mbona nilikuwa sikupata kwenye simu? Halo, nenda msibani kwa bibi Same. Wakati bibi yake amekufa 5 years back. Anamuua tena. Kisa ni nini? Kuna madeni yametanda nyuma. Kwa chanzo cha pesa yake kitokana na nini? Na nini? Ndio maana everything pray. Umepewa hela, iombee. Umepewa simu, mtu amekupa mtaji, iombee. Fine, pray for it.
Am I talking to somebody here? Pray for it. Kwa hiyo yule, swali langu tulizane. Wakati huyu kijakazi Eliezer, kijakazi wa Ibrahim, ameenda pale kisimani, alikuwa ameshaanza kuongea na Rebeka? Eh? Hapana. Amefika kwenye chanzo. Akasema hapa ndio kwenye chanzo. Okay, ameambiwa aende akamtafutie mtoto Isaka nyumbani alikotoka Ibrahim. Sangeenda hata sehemu yoyote. Si kwenye ule mji. Ameshaenda kwenye mji, lakini alienda specific kwenye nini? Kwenye chanzo. My brother and my sister hapa. Chanzo chako cha huzuni kimetoka wapi? Chanzo chako cha hayo mateso unayoyapitia kimetoka wapi? Chanzo chako cha maumivu unayoyapitia sasa hivi kimetoka wapi? Kuna wengine mpaka sasa hivi mnaishi kwa uchungu. Mpaka wengine vijana mko hapa, I'm going to pray for you today. Wengine mpaka mna magonjwa, ila huo ugonjwa wa pressure ulionao ulitokana na mahusiano fulani yalikuumiza, yakadevelop nini? Pressure. Wengine hapa chanzo cha tabia uliokuwa nayo leo, tabia yako ulionao sasa hivi, ukiangalia chanzo kilitokana na nini mpaka umeishi hivi leo. Kuna mtu alikutenda. Kwa hiyo leo umeamua kuishi maisha ya kutokuwa na mwanamke mmoja. Am I talking here? Yaani wewe aliye na umri chini yako tuende kazi. Aliye juu yako tuende. You don't care. Ila ukiangalia source, kuna mtu alifanyaje? Alikutenda. So ndani yako ukasema I've given up, I don't want again. Kwa umekuwa ni kama sagula sagula tu. Kulia kushoto, mbele ujali. My brother and my sister, sons and daughters of my father, major one. Na kueleza haya maneno nikukufundisha kama mchungaji wa vijana hapa kanisani, ambaye by this time around sijui nitakuwa Dar es Salaam kwa muda gani, ambao Mungu amenipa niseme na wewe. I wish kama mchungaji wako ambaye nimewekwa chini ya mafuta baba yetu Prophet Bushiri, kwamba wewe kama kijana useme hakika yule mtumishi kuna sema amenitoa. Useme hakika yule pastor amenisaidia. Useme hakika yule mtumishi wa Mungu, Mungu amenifikisha hapa. Kuwa na watoto ni vibaya, kuwa na mtoto ni dhambi? Si mbaya, lakini swali langu ni moja. Why is it that kila mwanaume anayekupa ujauzito ukishajifungua ndio anakuacha? Leo kuna watu wana watoto watatu tofauti na kina baba tofauti, na hao wanaume pia hawana mpango wa kufanyaje? Kuoa. What is wrong? Na usipofika stage wewe kama Mkristo, usipofika stage wewe kama kijana kufanya examination, personal examination, ukajichunguza wewe mwenyewe. Achana na mambo kwanza Pastor Boneka kuchunguza, achana na mambo Pastor Eliza kukuchunguza, achana na Pastor Beni kukuchunguza. Hapana, wewe kama kijana jichunguze. Ufanyeje? Ujichunguze, what is wrong with me? What is wrong with me? Mbona napitia haya? Unaanza kuandika 1, 2, 3. Unaingia upande wa baba 1, 2, 3. Unaingia upande wa mama yako mzazi 1, 2, 3. Unaingia upande wa marafiki 1, 2, 3. Unaingia upande wa kwenye biashara au ofisi 1, 2, 3. Halafu baada ya pale ndio unafanya kitu kinaitwa evaluation. What could be the source here? What could be the source here? Ni marafiki? Ni nyumbani? Evaluation. A personal evaluation. Vijana wengi hatuna muda wa kujievaluate sisi wenyewe. Hatuna huo muda. Tumekuwa ni watu wa kukurupukia mambo. Tumekuwa ni watu wa kufuata mkumbo. Tumekuwa ni watu wa kuinuka inuka tu. Hata hivi ninavyosema hapa, pengine nitafanya declaration, receive your marriage in the name of Jesus. Sio kila mtu receive hapa. Mwingine it's not your time. It's not what? Your time. Be patient. Mwambie Mungu naipokea in advance. Itakapofika wakati wangu iwe kwangu. As a youth lazima ujiexamine. Mabadiliko. Baba anatuombea Prophet Bushiri. Baba yetu wa kiroho Prophet Bushiri ana watoto mamilioni na mamilioni na mamilioni. Kuna watoto ambao kupitia anointing ya baba wanabarikiwa, na kuna watoto wa baba wako kwenye hii madhabahu bado wanafanyaje? Wanashangaa. Kwa hiyo nini? Hawa watu wamebarikiwa nini? Wamejiexamine. Huyu, this is the prophet of God. Anachotamka kinakuwa, anachosema kinakuwa, najiungamanisha seriously. There was a time baba alifundisha akasema kabisa, this year baba anataka, Mungu anataka kuishi na watu walio nini? Watakatifu. Alitamka. Manake pale yale matamshi aliyotamka baba, kuna wengine walichukua na kuna wengine walifanyaje?
Walipuuza. Kwa hata wewe kijana ambaye uko hapa, hichi ninachokifundisha, kuna mwingine utachukua, mwingine utafanyaje? Utakiacha. But my wish, wewe kama kijana ambaye umeokoka, wewe kama kijana ambaye uko hapa kwenye kanisa la ECG, uwe ni mfano. Wewe mwenyewe uwe inspiration kwa vijana wengine mtaani. Waseme no, nataka kuwa kama Ricardo. No, nataka kuwa kama Mebo. No, nataka kama Kwastisha. Lakini sasa unajikuta sisi vijana ambao tuko kanisani hapa, yani tunaonekana tuna tabia za ajabu kuliko wa mtaani. Kuna mtu amevuta pumzi kubwa hapa eti, Hallelujah. Hallelujah church. Kingine sisi kama vijana, listen to me, wewe kijana kuja hapa kanisani, sio kila kijana hapa ameokoka. Vijana ambao mko hapa, sons and daughters of my father Major One, salvation is personal. Salvation is what? It's personal. Wewe umekuja hapa, pastor anafundisha, apostle anafundisha, wachungaji wanafundisha, Pastor Patrick, Pastor Cassius, Pastor Doska, Pastor Sunani yuko hapa, anachofundisha fuata kile. Halafu kama kuna jambo lolote linalohusiana na mahusiano, fuata the right channel. And then we ask God, huyu ndiye ama tumsubiri mwingine? Yesu akajibu, mwambie asiwe shaka na vipofu, viziwi, mabubu. Hii maana yake nini? Ukishakuwa na mwenzio mtaongea. Ukishakuwa na mwenzio atakusikiliza. Ukishakuwa na mwenzio kila ukimwona moyo wako utajaa na furaha. Mwisho hautakuwa na shaka naye. I decree and declare under the grace of my father Major Prophet Bushiri, vijana wa ECG Dar es Salaam, chanzo cha aina yote kilichokutesa, chanzo cha aina yote kilichokufunga, leo kinakuachia kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
Leo kinakuachia kwa jina la Yesu.
I receive.
Leo kinakuachia kwa jina la Yesu.
I receive it.
Leo kinakuachia kwa jina la Yesu.
I receive.
Mtu mmoja asema I receive it.
I receive it.
Kat masusu potia ishkoda barahinde le diaduza lelalo sita italila maliaduza jilavile belenia sedeida jikapapatele dele bandi ya supa zinoskife eledia dele mahando ina masusu kotia.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Wewe Mungu baba yangu Major Prophet Bushiri, ni wewe ambaye ulibadilisha maisha yangu. Na hii ni idara ya vijana ambayo kwa Tanzania chini ya upako babangu wa kiroho Prophet Bushiri umenifanya kuwa kiongozi wa vijana, na kwa maelekezo ya mtumishi wako na mwangalizi wa makanisa ya ECG Tanzania Apostle Mtalemwa Dionisi. Baba, ninaomba hawa ni vijana wako. Kuna vijana hapa ambao mioyo yao imekubali kubadilika, lakini kuna vijana ambao mioyo yao bado haijakubali kubadilika. Ndio maana wengine wamekuwa wakiona wenzao wakishuhudia, ndio maana wengine wamekuwa wakiona mambo yao yakibadilika, lakini wao bado wamekaa kwenye mkwamo. Jioni ya leo, ikiwa umeniruhusu kufanya ibada hii ya chanzo ya kisima alipokwenda kwa Rebeka, Mungu ninaomba ukasikie maombi yao. Ninaomba ukasikie maombi ya huyu dada, maombi ya huyu kaka, ukasikie maombi ya huyu kijana. Wengine yuko hapa amekata tamaa, mwingine yuko hapa anahisi kupotea kabisa, mwingine yuko hapa anahisi kwamba ndio mwisho wa maisha yake. Baba, ninapaza sauti yangu jioni leo ukasikie sala zetu. Ninaomba kupitia upako baba yangu wa kiroho Nabii Mkuu Shepherd Bushiri. Neno lako linasema tukiwaamini manabii wako tutakwenda kufanikiwa. Nasi ECG Dar es Salaam haukutupa nabii mwingine bali umetupa Prophet Shepherd Bushiri. Kama ambavyo Baba unamsikia na kumjibu, tunaomba jioni leo ukatujibu. Izivila la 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 supra di lavandosh. Shipreketandando kuskiva inga bakadiaduskiva aladia. Sapayaba. Sapayaba. Zika pakatuski vrida. Jikelevridi sopra di divende de kapa duke pakado kiskada. Jilevele belekete de kedebadiadus. Tuna baadhi ya vijana ambao wamezoea madhabahu, wamezoea upako, wamezoea ibada, wanaishi kwenye dhambi, wanaishi kwenye mambo yasiyokupendeza. Hawajali tena, hawajali kuwaumiza wenzao tena. Kuwaumiza wenzao wamekuwa ni kitu cha kawaida. Wengine wameacha ibada kwa sababu yao, wao hawajali tena. Father, this is just another day. Tunaomba usikie sala zetu. Tunaomba usikie maombi yetu jioni ya leo. Kila aina ya chanzo kilichomkamata kijana fulani wa kike na wa kiume hapa, siku ya leo kiende kimwachie. Iyalama subalalam jikidelevandele baradia tuske bridilivanda lakado sikededa I pray today, Father, kuwa kuna mgeuko kwa jina la Yesu. Kuwa kuna mgeuko kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vijana wengine wako kwenye ndoa, lakini hawawaheshimu wake zao, hawawaheshimu waume zao. Lakini wakija kanisani wanaonekana ni kama wameokoka, lakini ndani ya mioyo yao, maandiko yako yanasema watu hao wananikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali pamoja nami. Bwana Yesu, rejesha mioyo yetu kwako. Rejesha mioyo yetu kwako. Tuanze upya tena, mfalme amani. Tuanze upya tena, mfalme amani. Pasipo wewe Bwana Yesu, taifa hili litaangamia. Pasipo wewe mfalme amani, sisi tutapotea. Lakini tunalo tumaini chini ya mafuta baba yetu wa kiroho Prophet Bushiri. Utakwenda kututengeneza upya tena. Utakwenda kutubadilisha upya tena. Tutakuwa ni vijana wenye furaha. Tutakuwa ni vijana wenye amani. Tutafanyika baraka kwenye hii madhabahu ya ECG Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Baba yetu wa kiroho Prophet Bushiri atakuwa na furaha kwa ajili ya vijana. Atafurahia vijana wa Dar es Salaam. Neema yako Bwana Yesu iwe juu yetu. Iko payada.